Jina la Yesu. Sema tena, Bwana Yesu, nakuomba useme na mimi leo kupitia neno lako. Sema nami leo katika jina la Yesu. Amen. Wao mnaogopa kukaa mbele, kuna viti mbele unakaa. Naomba ukae, kaa mbele, kaa mbele ukae. Mimi nitumie dakika kama 30 ya kufundisha. Alafu baadaye nitaombea wale wawili watatu ambao labda wakuombewa. Ila napofundisha nitaomba jitahidi sana neno la Mungu likufungue. Haleluya. Andika somo letu, tunaendelea. Andika, kwa nini unaomba bila kujibiwa? Kwa nini unaomba bila kujibiwa? Kwa nini unaomba bila kujibiwa? Au kwa nini tunaomba bila kujibiwa? Andika vizuri sana. Ukiwa unakuja kanisani, jitahidi sana kubeba daftari na kalamu. Daftari na kalamu ina akili sana zaidi yako. Jitahidi sana kubeba daftari na kalamu. Kwa sababu nimechelewa, nitakuomba unifuatilie vizuri. Beba daftari yako na kalamu. Kwa nini tunaomba ama kwa nini unaomba bila kujibiwa, au kwa nini tunaomba bila kujibiwa? Ukweli usiopingika, maombi ni msingi wa kila kitu kwenye maisha yetu. Yaani maombi ni msingi wa kila kitu kwenye maisha yetu. Kila kitu kwenye maisha yetu. Yaani huwezi ukapata kitu bila kuomba. Na nikasema hivi, ikitokea umepata vitu bila kuomba, ujue kama vimekuja kwa bahati. Vimekuja kwa bahati. Na maisha mwanadamu hatuishi kwa bahati. Usiishi kwa sababu umekutana na mtu leo amekubariki hela ukasema leo nimeamka na bahati. Hapana. Lazima uishi kwa uhakika. Uishi kwa uhakika. Mtu anaishi kwa uhakika ni mtu ambaye anakuwa na very confidence. Anakuwa na ujasiri, anakuwa na jiamini. Nafundisha, naomba upokee neno la Mungu litakusaidia. Unakuwa na very confidence, unajiamini. Kwa hiyo ukiwa mwombaji, ukiwa mtu ambaye unaomba, utabeba hiyo confidence ukijua kwamba kila aombaye ufanyaje? Kila aombaye upewa. Biblia inaongea vizuri, kila aombaye upewa. Ina maana kwamba mtu yeyote akiwa mwombaji lazima atapewa. Atapewa. Sasa maombi ndio msingi. Ukiona vitu ambavyo vinakuja kwenye maisha yako ambavyo havijaja kwa njia ya maombi, elewa kwamba havitadumu sana. Elewa kwamba havitakuwa imara sana kwako. Vimetokea tu, ni kama mfano, labda niongee mfano, ni kama mfano upate kazi bila kutuma barua ya maombi ya kazi. Yaani itokee tu umeingia kwenye kampuni fulani bila kutuma maombi yako ya kazi. Maana mtu yeyote anayetuma maombi ya kazi watahitaji CV zake. Zile CV ndo zitamchambua kama ana sifa ya kupata kazi, ana sifa ya kuwepo hapo, ana sifa ya kazi hiyo. Ikitokea kama unapata kazi bila maombi ya kazi, kwenye ukaguzi wa ile kazi inaweza kukufanya ukatumbuliwa, ukatolewa pale. Amen. Kwa maana umeipata bila CV, bila ile maombi ya kazi, au kuwa na CV na kazi ile. Naomba ili unielewe vizuri sana. Na ndio maana unataka shangaa ukapata mume bila maombi, ghafla tu yakaishia njiani. Ukapata mke bila maombi, mambo yakawa magumu magumu sana. Elewa hili na ulielewe vizuri. Vitu vingi ambavyo tunavipata kwenye maisha yetu ambao hatukuvipata kwa njia ya maombi, mara nyingi vina shida shida fulani tukiwa navyo. Nani ananielewa? Amen.
Mara nyingi huwa vina shida shida fulani tukiwa navyo, maana hatukuvipata, vimekuja tu, tumeviona kwa macho na tukavipenda, vimetokea kwa bahati ukawa navyo. Lakini kinayekuja kwa njia ya maombi, unajua mpaka uje ujibiwe kile ulichokiomba, ina maana Mungu amekukagua CV yako, ameona unastahili kuwa nacho. Huyu mke anastahili kuwa wako, mume huyu anastahili awe wako, gari hii inastahili iwe la kwako, kazi hii inastahili iwe yako, eneo hili unastahili uwe nalo. Kwa hiyo hata likileta vurugu, mtu akaliinuanua vita, ujue kwamba limekuja kwa njia ya maombi, ni Mungu ameona unastahili uwe kibebe, lazima kitaimarika pale. Haleluya! Lazima kitaimarika, lazima utasimama imara, kwa maana vile vitu umevipata kwa njia ya maombi. Kwa hiyo tujifunze kwenye maisha yetu, tukipokea vitu ambavyo havijawa kwa msingi wa maombi, havina msingi imara, havina uimara, vinapeperukaga ama vinaletaga ugumu fulani, vinakutesa mwenyewe. Sikiliza nikwambie kitu. Mwanadamu anaweza kapata matatizo kwa kitu alichonacho yeye, ndo sababu ya tatizo lake. Usifikirie kwamba matatizo unaweza kayapata tu kutoka nje ama wapi. Ndoa yako inaweza kuwa sababu ya mauti yako. Kazi yako inaweza kuwa sababu ya pressure. Biashara yako mwenyewe ikawa sababu usilale. Yaani ulichonacho ni sababu kinakufanya yaani hauna amani, hauna furaha, na wengine wakafia kwenye walichokipokea. Na ndio maana Mungu akasema ombeni nanyi mtapewa, alafu tafuteni. Kabla haujapata, kabla hujawa nacho, anza kuomba kwanza. Ukianza kuomba kwanza, hapo ndipo unakipata. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu, msingi wa maisha ya mwanadamu, basic kubwa ya vitu alivyonavyo ni kwa njia ya kuomba. Na kama umevipata vitu ama umepata kitu ambacho si kwa msingi wa kuomba, anza kutafakari kinakuletea ugumu gani. Haleluya. Sema tena amen. Kwa hiyo tunaona kwa nini tuna somo letu, kwa nini unaomba bila kujibiwa. Leo utanielewa. Nilisema leo nitagusia sababu moja kwa nini unaomba bila kujibiwa. Sitaongea sana maombi, maana Jumanne nimeongea sana kuhusiana na maombi. Na nafikiri mpaka mwanangu mmoja akanijia akaniambia, baba umenisaidia leo. Umefundisha juu ya maombi hadi nimeelewa sana. Kwa hiyo leo sitaongea sana juu ya maombi. Naomba kwenye maisha yako uelewe vitu vikuu vinne. Vitu, andika hivi, vitu ambavyo havitakiwi kushuka kiwango kwenye maisha yako ya Ukristo. Vitu ambavyo havitakiwi kushuka kiwango kwenye maisha yako ya Ukristo. Ukiwa kama Mkristo ambaye tayari umeshapata ile neema ya Kristo ndani yako, kuna vitu vikuu vinne ambavyo unatakiwa kwenye maisha visishuke kiwango, viendelee kupanda juu. Kitu namba moja. Namba moja ambacho kiendelee hakitakiwi kushuka kiwango, namba moja, maisha ya maombi. Maisha ya maombi au maisha ya kuomba. Sijaongelea kuomba tu, naongelea maisha ya kuomba. Nikiongelea kuomba, utaomba leo, kesho usiombe. Utaomba kesho kutwa, usiombe tena. Napoongelea maisha ya kuomba, I mean this, uwe dumuni katika kuomba. Wakolosai tunatuambia dumuni katika kuomba. Ina maana uwe mtu mwenye kuomba. Uwe mtu mwenye kuomba, maisha yako yawe maisha ya kuomba. Wakolosai ile sura ya 4 na mstari wa 2, Paulo anakuambia dumuni sana katika kuomba. Maana dumuni sana katika kuomba. Wakolosai ile sura ya 4 mstari wa 2, it means that be there, uwepo pale kwenye kuomba kila wakati. Uwepo pale kwenye kuomba, usitoke kwenye kuomba. Na mtu yeyote ambaye degree ya kuomba kwake imeongezeka, huwa tumwangaliage mchana. Nagusia kidogo nisikilize kwa wale ambao sikuwa nao Jumanne. Ukiona degree ya maombi yako imeongezeka, hatuangaliagi kwa majira ya mchana. Hauwezi ukaishinda mchana kama wao una uwezo wa kuomba usiku. Mtu yeyote ambaye Amepanda degree ya kuomba, amekuwa na uwezo wa kuomba, ni mtu yule ambaye ana maisha ya kuomba usiku. Kanisa nisikilize. Mkristo yeyote yule anayefaulu, anayeenda zaidi katika hatima yake na anayeshinda hatima yake kwa nguvu sana, ni Mkristo yule anayeomba tena kwa kuomba usiku. Mkristo ambaye hajashinda usiku juu ya maisha yake ya kuomba, itakuwa ni ngumu sana kufaulu mambo yake. Sikiliza nikwambie kitu. Mchana huwa tunaishi kwa matokeo ambayo yamepangwa usiku. Ukiona matokeo ya mchana ni yale ambayo usiku yalikuwepo. Hakuna mchawi anayeloga mchana. Hakuna mchawi anayewanga mchana. Hakuna mtu yeyote anayekutesa wewe leo hii amekutesa usiku wako. Amekuja nyumbani kwako usiku akakuangia, akakutawala mchana. Ukiona watu wanaitawala mchana ni watu ambao wameitawala usiku. Ukiona watu ambao wanashinda mchana ni watu ambao wana uwezo wa usiku. Usipokuwa na uwezo wa usiku hauwezi ukaitawala mchana. Kama biashara ni ngumu mchana, imefungwa usiku. Kama mambo yaendi vizuri mchana, yamefungwa usiku. Kwa hiyo ukiwa Mkristo ambaye una uwezo wa kuomba usiku, labda niongee hivi, nioneshe maisha yako unavyoishi usiku ili kutabirie maisha yako ya mchana. Nani ananielewa? Mtu ananielewa? Yaani ukimwona mtu ambaye ana uwezo wa kutawala usiku vizuri, sio mwenzio huyo. Sio mwenzio huyo. Ulimwengu wa roho unabeba usiku. Ukisikia ulimwengu wa roho unabeba usiku. Sasa sisi Wakristo ambao tumeokoka hatuelewagi siri ya usiku. Mwanadamu ni roho, sio mwili. Mwanadamu ni roho anayekaa ndani ya mwili. Lazima uelewe kwamba kanuni ya mwili ama asili ya mwili huwa ilalagi, asili ya roho hailali. Roho hailali, roho haionekani, roho haifagi. Kwa hiyo ikifika majira ya usiku, mwili na nafsi vinalala, lakini roho hailalagi. Ndo tafsiri ya maana ya ndoto. Ukiona mtu usiku umefika, roho yake inatoka kwenye mwili, inatembea tembea, mara iko Ukerewe, mara iko Sumbawanga. Mimi nimeota leo, kuna watu nimekuwa nao najenga kanisa ya underground mahali fulani. Nikashtuka, nikasema Mungu wangu, roho yangu imeelekea mahali. Nikishtuka ina maana roho imetoka afu imerudi tena kwenye mwili wake, afu nikasema nimeota ndoto. Ina maana hivi roho imeona. Roho imeona vitu fulani fulani. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu, roho yake lazima uwe na nguvu ya kuifanya roho usiku. Umeituliza ndani ya mwili, alafu wewe unaomba kwa ajili ya wale wanaelalaga. Unajua that is simple. Unajua kuna vitu ambavyo ni rahisi ukivielewa. Nilishaongea hivi, nampenda mtu fulani. Mimi nakupenda we mama. Nataka unibariki mama. Nataka unisaidie. Ninajua ili unitendee jambo mama ni roho yako. Biblia imeandikwa hivi, Isaka akamwambia Esau, niwindie mnyama mzuri nile na roho yangu ikubariki. Sio kinywa kinabariki, ni roho. Mtu kinachotoka rohoni ndio kinambariki mtu, roho ikifurahia. Kwa hiyo kwa sababu roho ndio inachukua amani ya kuamua huyu nampenda, huyu nimpe, huyu nisimtendee. Lazima uelewe usiku roho hailali. Kwa sababu roho hailali usiku, anapolala mwili na nafsi yake, roho si inatoka. Roho inapotoka, mimi niko hapa, mimi usiku silali, niko turika hapa, naomba juu ya mama Itagata, Itagata nakamata roho yake, anikumbuke, aniwazie mema, yani atende chochote, namkamata Itagata. Unajua kwenye ulimwengu wa roho unapokuwa unaomba, hata kama akiwa South Africa ni kama sekunde anasikia. Unapiga makofi madogo maana hujaelewa. Ungeelewa ndio maana yule mwanaume anakuachaga achaka. Yaani ndio maana kuna vitu watu wanakuchukia. Mimi nisipopenda unichukia, huwezi ukanichukia, labda nipende tu. Haleluya. Sasa wachawi wanakuweza hivyo. Sasa wewe ambaye ni mlokole, nikuite mlokole, lakini yaani wewe ambaye ni Mkristo una ufunuo, kwa nini akushinde mchawi? Mchawi anakuniwizia usiku, Anakuita usiku, Renatus njoo, Renatus njoo. Anapokuita usiku, ile roho ya kichawi inaenda inasema na roho yako, unaanza kusikia unaitwa, unakuja. Na wewe ambaye ni Mkristo uliokoka, inapofika usiku usilale. Kama una target na kitu fulani, kama una nia jambo fulani, do not sleep. Omba kwa jina yule mtu, na wewe mwakwangwele na kukamata mawazo yako, akili yako, ufahamu wako, kesho uje kwangu. Nasemesha akili yako na roho yako, nipigie simu. Ukiamka asubuhi tu, roho yake ikiingia ndani anaanza kutia nia, namkumbuka Morris, namkumbuka fulani. Umemkamata usiku. Sema amen. Sasa unapiga makofi, bahati mbaya wao waombaji usiku. Haleluya. Wewe usiku ikifika tu saa 4 umesha koloma. Mimi nimesema hivi, mke mwema wa kumchagua kuoa, usiende asubuhi eti mimi ni usiku. Kama nalalaga mapema huyu afai. Lazima usiku uko na wewe tu, wewe na Mungu wako. Rinda marabo shaka kapara mashikepa. Saa 6 rinda marabo shaka pa saa 7 inakatika, ninapasua wingu na mkamata yule jamaa, ninaleta roho yake, nafsi yake naikamata, ile mawazo mabaya ambayo yalikuwa ingia ndani yake nayapindua kwa jina la Yesu. Mimi nakuhakikishia, hata kama akiamka asubuhi atakwambia, yani sijiona nifanyiaga uchawi, kuna wakati nachukiaga nikuacha, lakini ghafla tena na kukumbuka. Ni usiku umekamata roho. Sema nakamata roho ya fulani. Jana ni ya kwangu wewe. Haleluya. Sema hivi. Haleluya. Asikamate ya kwangu, wewe tulia bwana. Akikamata ya kwangu nitakuwa na mwaza, yeye anashinda kuwaza neno la Mungu hapo. Amen. Kwa hiyo kiwango cha mtu ambaye anatakiwa kufaulu ni muombaji wa usiku. Ndio tunaanza kujua degree ya mtu ambaye anaenda. Nagusia kidogo, lakini leo sikutaka kwenda huko, maana hilo nilifundisha sana Jumanne. Degree ya mtu ambaye ana uwezo. Sikia nikwambie, usijihakikishie kama una nguvu ya kuomba. Unajua kuomba ni is a ministry. Kuomba ni neema. Haijalishi umeokoka miaka 20, haijalishi hata kama ni mchungaji. Sio kila mchungaji anaomba. Sio kila nabii ni muombaji. Sio kila askofu ni muombaji. Yaani omba Mungu akupe neema ya kuomba. Tena usiku. Ukipata neema ya kuomba usiku, usiogope adui yako. Usiogope mtu anayekwambia nitakushinda. Hapana. Jua wewe ni muombaji, masaa utakuwa na Mungu wako. Learn, receive grace to pray at night. Mungu akupe neema ya kuomba usiku. Kama najua hii itamsaidia mtu mwenye maono na mwenye ndoto, mtu ambaye ana kiu ya hatima na anataka aende mbali zaidi, ni mtu ambaye atakuwa muombaji wa usiku. Kuna mambo tuyafanye kwa sababu tuna degree ya vile vitu, ama kwa sababu tuna pesa vile vitu. Tunavifanya kwa sababu maombi yamekuwa sababu ya kuvifanya vile vitu vije. Kwa hiyo angalia degree ya kuomba kwako imeshuka ama imepanda. Ni riski sana kwa Mkristo yeyote kama degree ya kuomba imeshuka. Waanza kuharibikiwa kwenye maisha yako na tukio lolote la maisha yako lile. Usianze kuangalia mbona mambo yameharibika, angalia je, unaomba? Mbona nachukiwa, unaomba? Angalia usiku unaiweza? Jitahidi kuangalia sana. Ikifika usiku zima TV zako. Kama ni sebuleni acha wote walale, weka sebuleni mwenyewe omba. Kama ni chumbani omba, hata chooni nenda kaombe chooni. Ni heri usinzilie hapo kwenye maombi. Unaomba hapo, unasikia kusinzia, unakoroma, unashtuka tena, wewe unaingia na maombi rekandarabushapa. Yaani tena wewe unasinzia hapo, mbu anakupiga, ukishtuka wewe ni maombi tu. Ni heri ulalie hapo kwenye maombi. Ikifika saa ngapi ngapi hivi ndio uone hapa nipande kitandani kidogo nipumzike. Ukishinda usiku utashinda kutawala mchana. Usione unapigwa doro mchana wamekufunga usiku. Usione mambo yanakataa mchana, usiku yameanza kuharibikia usiku. Tunajifunza tukiwa majira usiku, Baba ni siku nyingine imeanza. Na itawala siku, natawala kuanzia saa Usitawale siku, tutawala siku na saa zake na sekunde zake. Tawala watu wote ambao Mungu amewainua ndani ya siku ile utakayekutana nao. Kama kuna yeyote ana nia mbaya na wewe, anza kumtawala usiku. Aliyebeba baraka yako ndani ya siku ile, Mungu aguse moyo wake asiache kutenda. Nisikilize vizuri, ukiishi maisha hayo, haijalishi wewe mume wako, mke wako, kamata usiku. Ukiinua kiwango cha kuomba usiku na kuhakikishia we kesho si mwenzangu, utaenda mbali. Na usipigane na mtu yeyote muombaji wa usiku, achana naye. Haleluya. Hicho ni namba moja. Namba mbili, kwa kuangalia vitu ambavyo visishuke kwako, degree. Angalia kiwango cha kufunga. Angalia kiwango cha kufunga. Mkristo ambaye anataka aende mbali sana, lazima ujihakikishie wiki isipite hujafunga. Achana naye kufunga mpaka nitangaze mimi kanisani eti tuna maombi ya siku 7 ndio unafunga. Tuna maombi ya siku 21 ndio unafunga. Tuna maombi ya siku 5 ndio unafunga. Achana na hiyo. Achana na hayo maombi. Kama unataka uende zaidi, we mwenyewe jiwekee, haitapita wiki sijafunga hata mara moja. Nisikilize vizuri mtu wa Mungu, na useme amen kama unanielewa. Hakikisha, achana na ile mwezi upite aliyeenda zaidi, eti mwaka Januari na Januari hujafunga, hautofaulisha mambo. Kwa nini tunafunga? Kufunga ni namna ya kuuisha mwili. Mwanadamu yoyote wa kiroho ili afaulu kwenda lazima afe. You must die. Ukifungua kitabu kile cha Yohana ile sura ya 12 na ule mstari wa 23, Yesu akasema saa inakuja ambapo mwana wa Adamu atatukuzwa, lakini inatakiwa mbegu, punje la ngano idondoke ardhini na iwe kwenye hali ya kufa, ikae peke yake ardhini, alafu baadaye ichipuke na kuwa mti mkubwa, hapo ndege waje. Maisha ya mtu yeyote wa kiroho, kufa kwake ni kawaida. Nikikwambia kufa sio kufa mauti unafikiria wewe ya corona. Lazima uishe nafsi yako. Hali ya kukubali watu wakucheke, watu wakutukane, unajitenga peke yako, lakini unaiwisha nafsi kwa sababu uende mahali fulani. Usipofikia kiwango hicho, hautaweza kuinuka. You must die first. Lazima ufe kwanza ndio uende juu. Haikuwa rahisi Yesu mpaka apande mpaka mbingu ya tatu na kuketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, kama akufa kwanza mpaka chini ndipo akainuka juu. Lazima uwe na maisha ya kufa. You must die. Mkristo yoyote wa kiroho maisha yake kufa ni kawaida. Kufa kwa kujisacrifice mwenyewe. Anaacha kula, anaacha kunywa maji, ni yeye na Mungu wake. Anajua Jumatatu nitakula, Jumanne sitakula, Jumatano nitakula, Alhamisi siwezi kula, Jumapili siwezi kula. Acha, usiruhusu wiki ipite kabla hujafunga. Aliyesonga mbele na kwenda mbele juu sana, haiwezi kapita wiki hajatafuta mahali pa kufunga ama siku yake ya kufunga. Sikiliza, kufunga sio kushinda njaa. Kuna watu mnashinda njaa eti mnafunga. No, kufunga sio kushinda njaa. Usiwe you are busy there at your work, uko busy kazini kwako, umekosa muda wa kula, eti umesema umefunga. Hapo umeshinda njaa, hujafunga. Kufunga lazima uwe na muda na Mungu. Kama hauna maisha ya ubinafsi, maisha ya upekee na Mungu wako, hautaweza kwenda. Biblia imeandikwa na Roho Mungu akatulia juu ya vilindi vya maji. Lazima utulivu uwepo. Jumatatu ya leo natulia na Mungu. Kama kuna siku ya ibada, go at church. Naongea na nani? Usiishi maisha ya Jumatatu wewe asubuhi unakula, mchana unakula huko huko, Jumanne huko huko, Jumatano huko huko, Alhamisi huko huko. Lazima uwe unajua Jumatano ya leo nitatulia. Nitatulia na kunywa zangu maji huku nafunga. Kama maombi yanakushinda ya kutokula, funga hata Daniel style. Angalia vyakula unavyovipenda, chana navyo, kula vyakula vya kawaida huku ukimwambia Bwana Mungu, niko mimi na wewe hapa, raka ndiribusha kapa, nataka niende zaidi. Haleluya. Mkristo yote mwenye nia hiyo anajua kiwango changu cha kufunga lazima kwa wiki. Unaangalia siku ambazo hazitapita hujafunga. Chunguza haya sana kwenye maisha yako. Hivi vitu ni vya msingi sana ambavyo unatakiwa kuviwekea viwango vya kwenda. Yesu anakuambia lazima uishi nafsi yako. Atakayetaka kuiokoa nafsi yake ataipoteza. Lazima uwe tayari kuiuisha nafsi yako. Ukiwa mtu unayefunga, lazima roho yako ina nguvu, mwili wako unakuwa ni dhaifu.
Kuna namna ambavyo unakuwa na namna ya utiifu na unyenyekevu mbele za Mungu. Hata mwenzio akikukosea uko tayari kumuomba msamaha hata kabla yeye hajakuomba msamaha. Maana roho yako iko strong enough in prayer. Lazima uhakikishe roho yako is very strong. Sikia nikwambie, roho itafutie nafasi kwenye maisha yako, maana roho ndio ina produce kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu anaishi hapa duniani. Kama roho yako haina nguvu, maisha yako hautapenya zaidi. Na kuipa roho nguvu, lazima uipe chakula. Funga alafu unaipa neno. Roho inakuwa na nguvu. Maana usiku, sikia nikwambie, usiku maisha yako ambayo unaishi vibaya hapa leo ni namna ambavyo roho yako inavyotembea usiku. Kama roho yako ina nguvu usiku, huwa inaonewa usiku. Ikifika majira ya usiku roho inatokaga. Ikitoka inapotembea haina nguvu ya maombi. Lazima uchawi, mapepo ni roho. Waganga wa kienyeji wanatumia katika ulimwengu wa roho. Mizimu, majini, majoka. Kuna majoka katika ulimwengu wa roho. Roho yako inapotoka haina nguvu, ndio maana unakuta ndoto unakimbizwa labda na majoka. Roho haina nguvu ya kusurvive. Maana haina nguvu. Nisikilize vizuri. Mara unaota ndoto unakimbizwa unaanguka shimoni. Mara unaota ndoto unakimbizwa na watu wanakukamata wanakupiga. Mara nyoka inakuuma usiku, mara mamba, mara kitu. Ukija ukarudi kwenye mwili wako, mambo yanaanza kutokea mabaya, unaanza kushindwa, maana roho haina nguvu ya kupambana katika ulimwengu wa roho. Unapokuwa unaipa roho nguvu ya kufunga kwa wiki, unaipa nguvu. Na ndio maana kuna wengine ni mabouncer katika ulimwengu wa roho. Akiwa usiku anaota ndoto watu 500 wanamfuata, anawapiga kama ana akili nzuri. Anaamka leo na ndoto napigana na watu, lakini nimewapiga kweli kweli. Ina maana roho yako ina nguvu. Emato kitu somebody. Haleluya. Unaweza ukatoka unaota ndoto watu wanakufuata, kinafika tu unapaa, wanakufuata hawakukamati. Ina maana roho unaipa nguvu ya kushinda watu ulimwengu wa roho. Lakini ukifika ukakamatwa, mwingine unarushiwa risasi. Unaweza kuota ndoto unarushiwa risasi usiku, unapigwa risasi lakini unazikwepa. Unajua kwenye hali ya kawaida huwezi kukwepa risasi, lazima ikupate. Lakini kwenye ndoto unazikwepa risasi, unapigwa unakwepa. Ina maana roho ina nguvu ya kukwepa mishale ya adui. Ukiamka asubuhi adui yako anakujua huyu jamani balaa, maana umeshinda katika ulimwengu wa roho. Sema amen kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo kufunga, kufunga, kufunga. Unapokuwa unafunga unaipa roho nguvu. Unafunga huku unaitafutia chakula. Kama una YouTube, search Pastor Morris Ernest, utakuta mahubiri yatakusaidia. Sikiliza mahubiri kwa umefunga, rende rabo shaka pa kunywa maji. Siku ya ibada nenda ibadani. Ukinani piga maombi unaikuta roho unaipa nguvu. Kilala usiku unapata ndoto nzuri. Unajua, sikia nikwambie kitu. The way unavyofunga ndio unaichagulia roho itembelee wapi. Unaichagulia roho itembelee wapi. Hata kama unapoota tu ndoto unashangaa roho inatembea, unaona unaendesha gari nzuri, mara upo unapanda ndege, maana roho ina nguvu, inaonesha vitu vyake ambayo inavitawala kwenye ulimwengu wa roho. Ukiamka asubuhi unasema nilikuwa na ndoto nzuri, niko South Africa, wakati wewe ni Mtanzania uko Tanzania. Ina maana roho inakuonesha wewe ndo hatima yako ni ya kupanda mataifa kwenda mbele pale. Ukiamka pale unatakiwa mshukuru muombe Baba, asante, najua siku moja sitakufa, lazima nitafika pale. Roho inaanza kukuonesha, maana roho inatangulia kwenda mahali kabla wao hujaenda. Nani ananielewa? Sikiliza nikwambie, lifestyle ya maisha yako, usiangalie unakula nini leo. Usiangalie unavaa nini leo. Usiangalie unakunywa nini leo. Angalia maisha ya rohoni unaishije. Hivi naongea na mtu. Angalia na maisha ya rohoni unayakagua kwenye njia ya ndoto. Angalia ndoto zako zikoje. Eti, oh, how can you relax? Wewe utarizikaje? Kila unapolalaga wewe unaota ndoto huko nyumbani kwenu kijijini, wakati wewe uko mjini hapa. Eti unaona rizika. Kila unapolala unaota ndoto unacheza na mababu zako ambao shakafariki. Kila unapolala unaota ndoto, yani upo shule ya msingi hapa. Unajua mwanadamu yoyote shule ya msingi ni wachache ambao wamesomea mbali, lazima asomee kwao. Yaani unaota upo shule ya msingi ya nyumbani kwenu, alafu unaamka unalizika, eti unaenda. Hauwezi kaenda. Yale ni maisha kurudishwa nyuma. Ina maana kuna miungu upo chini ya nguvu ya madhabahu ya ukoo inakataa usiendelee. Alafu unafurahia maisha. Lazima utafute kitu kama hichi. Kama ni mfanyakazi, kama ni mfanya biashara, utakuwa ni mtu unasonga mbele unarudi. Ukianza uchumba unarudi. Ukianza tu unaenda. Maana ukianza tu ukija kuota ndoto huko nyumbani kwenu unapika, huko nyumbani kwenu unaongea na mama, mara unacheza na marafiki zako wa zamani, mara marafiki mlisoma nao na wewe umemaliza chuo. Elewa, utarudishwa nyuma. Ulichokianzisha kita block. Ukielewa hivyo, kwa nini usifunge na kuomba?
Nani naongea naye? Sema kwa jina la Yesu. Inua mikono miwili juu, fumba macho. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Kila roho kunirudisha nyuma, navunja nira hiyo. Sema navunja nira. Navunja nira kwa jina la Yesu. Sema navunja nira. Kila nira ya ukoo, ya madhabahu ya ukoo inenirudisha nyuma. Ninapoanza kazi, napoanza miradi, napoanza biashara, napoanza chochote cha baraka, alafu naota ndoto ya kuwa kijijini, ile roho ya kurudi nyuma, navunja hiyo nira kwa jina la Yesu. Sema navunja nira. Navunja nira. Sema madhabahu ya ukoo inayoishi juu ya maisha yangu, inayoishi kuleta vita juu ya maisha yangu, na iangusha hiyo madhabahu. Sema naiharibu madhabahu, naivunja madhabahu. Sema fire mara tatu, mara moja, mara mbili. Sema tena, sema tena, sema najitoa leo, najitoa leo kwenye laana ya ukoo. Sema najitoa leo kwenye kifungo cha ukoo. Madhabahu ya baba na mama inanikataa nisiendelee mbele, ninaivunja leo. Sema fire. Pakaniribo shekeniribo shakapa. Sikiliza, ukiwa unaota ndoto hizi, don't relax. Usilizike hata kama unaamka unakula vizuri, unavaa vizuri. Maisha ya mwanadamu yanaanzia rohoni. Ukitaka kujua maisha yako mazuri, angalia ulimwengu wako wa roho ukoje. Ndoto zako ni ishara ya kujielewa. There is some attack here. There is something is not going well. Kuna vitu vinaenda vibaya. No, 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 no. Ukiwa unaona ndoto, kwa nini utaota nyumbani sana? Yaani wewe unaota Kigoma uko Mwanza, unaota Moshi uko Mwanza. Why that? Hautaenda. Kuna namna umewekwa wakfu na miungu ya kwenu. Unajua kwenye vitu ambavyo vina nguvu kwenye maisha ya mwanadamu, mizimu ina nguvu. Naomba nikwambie ukweli. Naongea na mtu, sio kwa nini naongea naenda huko. Naomba nikugusie, mizimu ina nguvu. Hebu sema mizimu ina nguvu. Unajua mizimu sio pepo. Mzimu sio nini? Mzimu ni Mungu ambaye baba yako alimtumikia. Yaani miungu ambayo baba yako alisave, alitumikia miungu ile. Kwa hiyo inakuwa inajiaminisha kwako kwamba huyu mtu baba yake alituabudu. Kwa wana nguvu sana. Na maana kuna strategy fulani namna kutoka kwenye madhabahu ya miungu ya kwenu. Si kitu rahisi. Amen. Kufunga. Wiki isipite kabla bila kufunga. Angalau funga hata mara moja kwa wiki. Funga kama ni Jumapili funga, kama ni Jumanne funga. Jitahidi kwa wiki umefunga. Naongea na mtu. Namba 3, Mkristo vitu hivi naongea lake lake ni niende kwenye sababu. Vitu ambavyo vitakiwa kushuka kwenye maisha yako, vikague. Nimesema vitu vikuu vinne. Nimesema maisha, maombi, maisha ya kufunga. Maisha namba 3 ambayo jitahidi sana visishuke, maisha ya kutoa, maisha ya kutoa juu ya ufalme. Maisha ya kutoa juu ya ufalme. Watu wa Mungu, iko siri ambayo imejificha ndani ya watu ambao wanaitoa kwa ajili ya ufalme. Unajua mwanadamu aliyeokoka, Mungu huwa anamrozeshea majina yake katika sehemu kuu hizi mbili. Sikilize nikueleweshe kitu kizuri. Itakusaidia. Itakusaidia. Mwanadamu aliyeokoka, Mungu huwa anamrozeshea majina yake katika sehemu hii kuu mbili. Sehemu ya kwanza, jina la mtu aliyeokoka, jina lake huwa linaandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kitabu cha nini? Ili jina lako liandikwe kitabu cha uzima milele ni kwa njia ya kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Yaani wakati tulipompokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, majina yako yaliandikwa katika kitabu cha uzima milele ili uende mbinguni. Sasa kuna jina lako pia liandikwe kwenye ufalme wa mbinguni. Nataka kuongea kitu fulani ambacho naomba upeo wako nisikilize vizuri.
Ukitaka utafute mume mwema ama mke mwema ama magari ama utajiri, hautaupata kwenye uzima wa milele. Uzima wa milele tunapata zawadi moja tu ya uzima, kuishi mbinguni. Mkristo aliyeokoka ili aweze kuishi maisha mengine tofauti na mwingine Mkristo ni yule Mkristo ambaye ameshatoka kwenye kitabu cha uzima wa milele, ameshaingia kwenye ufalme. Labda nitoe mfano hivi. Nikizaliwa Tanzania, mimi ni Mtanzania. Haleluya. Naongea na Watanzania waliozaliwa. Wangapi wako serikalini hapa? Nione mikono, sasa mbona mnajiogopa? Simameni kabisa mlioko serikalini. Atukuze Mungu. Pigia makofi. Sitaki kujua position zenu. Hawa wako serikalini. Na maana serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania inawajua kama wafanyakazi wake. Wanapokea mshahara kutoka serikalini. Wanapata hela ya serikali. Kwa sababu ni majina yao yapo kwenye orodha kuwa wafanyakazi wa nani? Wa serikali. Sasa wewe unapata hela ya serikali. Kwa nini huipati? Lakini wewe si ni raia. Hivi naongea na mtu. Amen. Wewe si Mtanzania. Lakini serikali haikujui. Ana upate mshahara serikalini. Kwa sababu jina lako alipo kwenye nini? Kwenye orodha ya serikali. Kwa hiyo ukisikia ufalme wa Mungu tunaongelea serikali ya mbinguni. Haleluya. Serikali ya mbinguni hatuingiagi kwa wokovu. Biblia inasema toka enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa. Toka siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa kuokoka. Kwa kuongoza sala ya toba. Unapatikana kwa njia gani? Unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanafanyaje? Wanauteka. Ukiwa mbunge, wewe ni raia afu ni mbunge, ulipataje ubunge? Kuna namna ulipambana kuwa mbunge. Haleluya, nisikilize, sema amen. Mama mkaeni, kaeni, kaeni, kaeni. Sema amen. Ina maana wewe majina yako yako sehemu ngapi? Mbili. Namba moja kama raia wa Tanzania, namba mbili kama kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Humo tena mahali penye hazina ipo serikalini, pesa ipo serikalini, rasilimali ipo serikalini. Ukiingia mbunge lazima uwe na gari ya serikali, uwe na utisho wa serikali, mamlaka serikali yawe juu yako. Mbunge akija hapa ni tofauti na wewe raia. Kwa nini? Serikali iko mabegani mwake. Mbona tena mnakuwa pole? Nani ananielewa? Kwa hiyo Mkristo aliyeokoka kama hajaingia serikalini, utisho haupo. I mean this. Kama hujaingia kwenye ufalme, serikali ya mbinguni, utisho kwako bado. Na ndio maana injili ya wokovu ni tofauti na injili ya ufalme. Yesu alipokuja alikuja kwa ajili ya kutangaza ufalme. Na ndio maana alitenda miujiza, ndio maana alitabiri, ndio maana farasi alipanda, na walipopiga kelele wakasema wasipige kelele, akasema injili ya ufalme lazima kelele ni muhimu, maana anasema shangwe, injili ya ufalme ni tofauti. Ukianza kuingia kwenye serikali ya mbinguni, mindset yako ni tofauti na mlokole aliyeokoka wa kawaida. Mgeukie mwenzio mwambie wewe ni mlokole ama ni mwana wa ufalme? Anakujibuje? Haleluya. Sasa naongea na mtu. Naongea na mtu. Ukifaulu kuwa kwenye serikali ya mbinguni, hapo ndipo unakuwa, sio somo langu, nagusia tu kidogo vitu vikubwa vya kutakia kuvinua. Utakapokuwa umeingia kwenye serikali ya mbinguni, hapo ndipo sasa utajiri, mafanikio, kuolewa, kuoa, kunywa, sio kunywa pombe, na maana kunywa vitu vizuri, kula Ndio maana Yesu akaambiwa, mbona wanafunzi wa Yohana ufunga sana na kula sana, mbona ufunga sana, mbona wanafungi? Hawakujua wale. Maana Yohana Mbatizaji alikuja kwa ajili ya kutangaza toba, alikuwa anabeba wokovu. Yesu amebeba ufalme, lazima wale na kunywa. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Ukianza kuingia kwenye ufalme, hata mavazi yako yanabadilika. Yaani hata utisho wako unabadilika. Ndio maana upo kwenye ufalme wa mbinguni. Sadaka, unapokuwa unatoa pesa kwa ajili ya kujenga ufalme, ina maana kwamba jina lako unakuwa unarozeshwa kwenye ufalme. Na hapo ndipo Biblia inatuambia kwamba msijiwekee akiba zenu duniani, wekeni akiba zenu mbinguni. Mbinguni mahali ambapo kuna nondo wala kutu viharibipo. Mahali ambapo akiba ya mtu ilipo, ndipo roho yake itakapokuwepo. Ina maana ukiwa kanisani, sikia nikwambie, ni rahisi ni kuombea upone, sio rahisi ni kuombea upate pesa ama upate mume ama upate mke. Labda niache. Naona unitii moyo. Au unitii moyo. Nini iache niende pengine. Haleluya. Nimesema ni rahisi nifanyaje nikuombee upone. Maana uponyaji ni zawadi ya Mkristo. Kwa jina la Yesu lazima upone. Lakini kupata pesa sio hivyo. Kwanza lazima tukuqualify. Utapataje pesa na account benki hauna? Nani anaweza kaenda benki akadraw hela bila kuweka account? Eti uone tu CRDB udraw hela na hujaweka. Haiwezekani. Ukiona unaanza kuomba pesa, ni zile akiba ambazo umeziweka. Mbingu inapofunguka inakufungulia akiba zako kwenye ufalme ili zije. Sasa zinakujaje? Ina maana zinapitia hata kwa mtu mmoja. Mungu anagusa moyo wa mtu akubariki. Maana una akiba mbinguni kwenye serikali, kwenye hazina ya serikali ya mbinguni, akiba yako, akaunti yako ipo. Sikiliza, ukitoa 100 kanisani ni 10,000 mbele za Mungu. Ukitoa 10,000 kanisani ni milioni 1 mbele za Mungu. Ukitoa milioni 1 kanisani ni milioni 10 mbele za Mungu. Ukitoa milioni 10 kanisani ni milioni 100. Kwa hiyo ina maana tuna akiba yako. Kuna watu hapa hamna akiba mbinguni kwenye serikali, ndio maana mpataki pesa. Acha nishuke na kushuka kwanza hapa tu dili la wewe. Haleluya. Mgeukie mwenzio mwambie akaunti yako unasoma ngapi? Naongelea akaunti ya mbinguni. Yaani tokea wewe uokoke, akaunti yako unahisi inasoma ngapi? Unaona eh? Na ndio maana kuna mmoja namkumbukaga alikuja kanisani nimuombee na apate pesa. Nikacheka sana. Unakumbuka yule baba ulisema mtaja jina. Alikuwa na hela nyingi, tajiri sana. Akaambia mchungaji, naomba uniombee niinuke tena. Mimi nikamuuliza maswali hivi, wakati ulikuwa na pesa ulikuwa unatoa zaka? Hamna mchungaji. Nikampa swali la pili, wakati ulikuwa na pesa ulikuwa unatoa sadaka kanisani? Hamna mchungaji. Swali la tatu, wakati ulikuwa na pesa ulikuwa unasaidia hata mambo ya kanisa nini? Hamna mchungaji. Nikamwambia ndugu, sasa nikuombeeje? Nitaanza kuzibomoa benki ya wapi? Haleluya. Nikamwambia nitabomoa benki ya wapi nikuletee hela? Yaani wewe sasa unatakiwa ukae, labda rehema za Mungu ziwe juu yako ili upate hela. Maana apandacho mtu ndicho atakachovuna. Lazima tuangalie akiba yako mbinguni. Na ndio maana kwenye ufalme, hii ni siri hata matajiri ambao hawajaokoka, lazima watoe kusupport kazi za Bwana. Wanasupport ufalme. Sikiza nikwambie, kuna watu mbinguni hawataenda, lakini serikali ya mbingu inawajua. Mtu ananielewa? Kuna tajiri mmoja anaitwa Kornelio. Kornelio alikuwa anasaidia sana kanisa, anajenga makanisa, lakini wokovu hakuwa nao. Maana wokovu ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Mungu akaona huyu mtu jamaa anasaidia, lakini hana wokovu. Ikabidi malaika aje amwambie mlete Petro. Petro alikuja kwa Kornelio ili amuongoze sala ya toba, ampokee Yesu ili aende mbinguni.
Lakini alikuwa ni tajiri na alikuwa na akiba ya kutosha kwenye ufalme. Sikia nikwambie kitu. Sikia nikwambie kitu. Kuna namna unaweza ukaomba maombi malaika wasije kwa haraka, kwa sababu malaika wanatumika kwenye ufalme. Unajua serikali, mtu aliyoko serikalini ni rahisi kumtuma polisi aje akukamate. We raia wa kawaida sio rahisi. Kuna msaada ambao Mungu serikali inaifanya kwa watu wa serikali yake kwa ajili ya kuwalinda na kuwasaidia. Na ndivyo ilivyo. Ukiwa Mkristo ambao unafanya, una kiwango cha kutoa ni kikubwa sana kwenye maisha yako. Ujue ni sababu kujenga ufalme, na Mungu anapenda ufalme wake ujengwe hapa duniani. Kuna wengine wanaweza wakafa wewe usife, maana unaijengaga ufalme. Halo? Unajua kuna watu hawana faida. Na Amen. Yaani hata ufe ufe tu una faida gani? Sikia kwamba ufalme wa Mungu ni faida. Lazima uwe unaeleweka una faida kwenye ufalme. Ananielewa? Sema kwa jina la Yesu, nainua moyo kupokea kiwango, kupokea kiwango, kiwango cha kutoa kwa ajili ya ufalme. Sema tena, kiwango cha kutoa kwa ajili ya ufalme, ili jina langu liweze kuandikwa. Ona sasa, sijui kwa nini somo limeenda huko sana. Kuna mwanamke mmoja ni kahaba sana. Kahaba, na kaka yake alijua ni kahaba. Ndugu zake wote walijua ni kahaba. Anaitwa Mariamu huyo mwanamke. Naomba mtu anisikilize vizuri. Ndugu zake wote walijua ni kahaba. Na ukahaba wa yule mwanamke, alikuwa anatoka Yerusalemu anaenda kuufanya kwenye mji mwingine. Kahaba kweli kweli. Siku moja akasikia habari Yesu ameingia kwenye nyumba ya Simeoni mkoma. Aliposikia habari hiyo na taarifa hiyo, ule mwanamke alichokifanya, alitoka akajua mimi ni kahaba ni kweli, lakini Yesu nasi ameenda kwenye nyumba ya mkoma ambaye stahili. Alitoka akaenda moja kwa moja mpaka kwa Yesu. Thamani ya mafuta aliyekuwa nayo kama akiba yake, katika ukahaba wake alikuwa akitenda, alikuwa na vitu vya thamani. Akachukua hivyo vitu vya thamani alikuwa navyo, akaenda moja kwa moja mpaka kwa Yesu, akapasua kile kichupa cha mafuta malamu, akaanza kupaka kwenye miguu yake na kwenye yake, kwa anamfuta na anapaka anapaka. Simeoni moyoni akaangalia akasema, inawezekanaje mwanamke kahaba anafanya hivi? Yesu akaangalia ukahaba, Yesu aliangalia namna ambavyo anaheshimisha ufalme. Haleluya. Akamwambia Simeoni, unamjua mwanamke? Mimi nimekuja hapa, wewe hujanibusu, wewe umenibusu, hujanipa maji ninawe, amenipa maji nawe. Hivi nikwambie siri, watu wawili wanadaiwa, mmoja na 50, anadaiwa 50, mwingine anadaiwa 500, wakasamehewa wote. Nani atampenda Mungu zaidi? Maana wewe ni mkoma, nimekuja kwako. Huyu ni mwenye dhambi na yeye amekuja kwangu, lakini amefanya nini kwa ajili ya ufalme? Baada ya hapo akaona Simeoni, mimi sifai tena hapa. Ikabidi yule Mariamu akamchukua Yesu, akambeba na stahili kwenda kwako, wakaenda mpaka kwa kaka yake. Lazaro alivyomuona Mariamu anakuja na mwanaume akasema, huu kahaba wa mwanamke umezidia. Sasa yani amemchukua nani tena? Akiangalia mwanaume anayekuja naye hayuko peke yake, ana 12 nyuma. Akasema amebeba wa nani? Kuja kuangalia hivi amemleta mwanaume wa wanaume ndani. Akamwambia sikiliza. Sikiliza, mpaka Lazaro kaka yake akampenda. Akasema katika wanaume wote ambao ushaga wa upoa, huyu ni balaa. Haleluya. Alimpata kiaina gani? Kujitoa juu ya ufalme. Akamleta hadi nyumbani, akamsaidia Lazaro alipokufa akamfufua. Sikia nikwambie, when you are doing something juu ya ufalme, unaitikisa mbingu. Labda nikusaidie hivi. Sio rahisi maombi yako ifungue anga. Hii narudia kuongea. Sio rahisi wewe maombi unayoweza kuomba yafungue anga. Sio rahisi. Sio rahisi, narudia hiyo.
Sio rahisi maombi ya, tuko wachache hapa ambao tunaweza tukaomba maombi mpaka mbingu ikafunguka. Tuko wachache. Lakini kuna wale sadaka zao hajui kuomba lakini mtoaji. Hajui kufanyaje? Kuomba. Sulemani alikuwa hajui kuomba. Lakini alipotoa sadaka za kuteketeza 1000, Mungu akasema omba chochote utakacho nikupe. Nuhu alipotoa sadaka Mungu akasema hii harufu ni ya wapi? Sitolani tena nchi. Kuna kitu unaweza kutoa kwa Mungu. Mungu hata kama hujui kuomba, ile sadaka akafanya kitu kwenye ufalme, Mungu akagusa kitu. Shida yako nikiongelea sadaka unaanza kuhisi tofauti. Nakupa siri ya ufalme. Ukitaka ushinde na uwe tofauti na Wakristo wengine ambao wameokoka hawajui siri, waache kwenye ulokole, wewe ingia kwenye serikali. Hauwezi ukalingana na mtu ambaye yuko serikalini. Utakuwa ni raia wa kawaida. Mimi nikiwa hata ni diwani, nina mamlaka serikali kwangu. Na nikija hapa utisha upo. Wewe unaonaje RPC aje hapa? Wewe unaonaje RPC aje hapa? Ni raia kama wewe, lakini ukimwangalia unaogopa. Nikimwangalia mara mbili atanipa hatia. Kwa nini? Unajua ana serikali mabegani. Wewe unafikiri mapepo yanatuogopa kiaje? Tumebeba serikali, ufalme. Yakiangalia yanatetemeka. Ulokole wako, kwa ulokole hautoi pepo. Kwani wewe unatoaga pepo? Kwani wewe huyu Francis, mama njoo hapa. Njoo hapa mwanangu. Wangapi wanamjua Francis? Francis, ulikuwa na shida gani kwenye maisha yako?
Kwa kichaa. Kichaa.
Alikuwa kichaa. Kwani ukichaa wewe utautoa tu kwa sababu umeokoka? Kwa sababu wewe ule ufalme uliomo ndani, serikali, mamlaka iliyoko ndani serikali yako ndo inakupa nguvu ya kuponya watu. Na ndio maana si wachungaji, sikia nikwambia, na ndio maana mimi nina 85% kufanya juu ya ufalme kuliko hata nyie washirika. Kukitokea vitu vya ajali, serikali inasema no, huyu hastahili hiyo. Kuna emergency serikali. Ndio maana usio Mkristo wa kawaida. Nataka niongee na mtu, usiwe Mkristo wa kawaida. Usiitwe mlokole, hapana. Lazima ubega uweza wa ufalme wa Mungu uwe mabegani mwako. Francis, nikikuona wewe mimi natiwaga moyo na nasikiaga kubarikiwa. Sio rahisi aliye kichaa. Unajua kichaa sio pepo. Mtu ananielewa? Sio muombe tu pepo, hapana. Mpaka leo ni mtumishi wa Mungu. Sio utukufu kwa Mungu. Nenda ukakae mwanangu. Piga Yesu makofi juu ya Francis. Francis kumbe ni mpole, alikuwa mkali sana, lakini kumbe ni mpole. Very smart boy. Haleluya. Hivyo ni vitu kwenye maisha yako visifanyaje, visitoke, visiwe chini. Degree hiyo, angalie degree. Ukiona umekaa siku nyingi hujatoa, unasema nijiripue kiasi gani, nijiripue kiasi gani. Unabeba ulionao, unaenda unajiripua tu. Mimi naleta matofali hapa, mimi naleta simenti mifuko 10, naleta mifuko 5. Hapa niko nakaa namwambia Mungu, God show me. Nakaa namwambia Mungu, hivi tumebomoa hapa. Unajua tuna kongamano kubwa sana mwezi wa 9. Wangapi wanafahamu kongamano? Tuna kongamano ambayo tutakuwa na Nabii Elisha Mlili hapa, yule mume wa marehemu Chibalonza. Tutakuwa naye hapa. Sikiliza nikwambie, hiyo kongamano itasaidia watu sana. Tuko kwa ajili ya kutoa zile laana za ukoo. Sasa kwenye kongamano hiyo namwambia Mungu mwezi wa 9 kuinua hapa, kuweka paa, kuweka ofisi, Mungu nitie nguvu. Hapa inahitaji watu ambao watajitia nguvu kwa ajili ya kubeba ufalme. Ufalme ili watu angalau paonekane pamekaa vizuri. Na mimi nasema Mungu lazima mpaka aje afike, lazima nimeshapafunika hapo. Serikali ikiwa ndani yako unabeba ujasiri. Amen. Sema kwa jina la Yesu, nakataa kuwa Mkristo wa kawaida. Sema tena kwa jina la Yesu, nakataa kuwa Mkristo wa kawaida. Kuanzia sasa niko tayari kusababisha mambo. Mtu yeyote serikalini sio muoga. Nataka mtu ambaye anajiamini, ambaye anajiamini. Maana nimeshatoka hadi kwenye somo langu. Nataka niombee mtu.
Mtu yeyote ambaye anajiamini serikali ya mbinguni inamtambua, hautakuwa mwoga kuomba. Unajua mwanajeshi anapotembea na silaha yake, anapotembea na silaha. Kanisa huwa naelewa maandiko Mungu anavyoongea. Ukiwa na uwezo wa kufunuliwa maandiko, hautabaki mtu wa kawaida. Ukiwa umeokoka ukampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kabla hujaingia serikalini hauna uwezo wa kubeba silaha. Maana mtu yeyote ambaye ameingia kwenye ufalme, Biblia inasema hivi, mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Bwana muweze kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, juu ya falme. Falme ya wapi? Falme ya kishetani. Sasa uwe hodari katika Bwana ili uweze kubeba silaha. Hakuna mwanajeshi dhaifu ambaye anaweza kubeba silaha ya rocket. Hayupo. Kwenye jeshi kuna vitengo. Kuna yule ambaye kama ni kadhaifu atapewa mashini gani, atapewa kale kasilaha kadogo ama kabastola. Wale mapounds hodari ndio wanabebaga ile mashini gani marocket, maana ni hodari. Sasa kama wao hujaingia kwenye serikali ya mbinguni, hauko hodari kubeba silaha. Ndio maana mapepo yanakuharibu, ndio maana mchawi anajifunza uchawi leo anakuloga, anaharibu hatua yako. Hauko hodari, hauna silaha. Ukianza kuingia kwenye serikali, yoyote ambaye yuko serikalini ni hodari. Ni hodari. Yoyote yule ambaye ameshaingia serikalini hawezi kukutana na mwanajeshi, hata kama ni katoto ka kawaida, katakukemesha, yani katakusimamisha. Maana kanajiamini ndani yangu kuna serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata kama ni kafupi, hata kama ni kafupi, wewe ni bouncer, akwambia piga magoti mzee chini. Unashangaa dogo, nani dogo chini? Nini anajua ndani yake kuna serikali. Haleluya. Ukianza kuingia kwenye serikali utaanza kujiamini, unajua kwamba hakuna utawala wowote utakayenishinda na siwezi kuishi maisha haya ya chini, maana ndani yangu kuna serikali ya mbinguni. Mungu anakuambia hivi, akasema msalipo saleni kwamba Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, ufalme uje. Kujua ufalme wa Mungu ulioko mbinguni unajulikana ndani ya watu walioko hapa duniani, waliobeba ufalme wa Mungu hapa. Wao ndio wanatambulisha ufalme wa Mungu ulioko mbinguni. Ukiwa dhaifu na legelege, unaifanya ufalme wa Mungu mbinguni udharauliwe. Haleluya. You must know that. Lazima uelewe kwamba ufalme wa Mungu uonekane ndani yangu. Nikipita wajue huyo sio Mkristo wa kawaida. Ukimtania huyu atakusifyaga, yaani atakusaga vibaya. Sema kwa jina la Yesu. Sema kila falme za giza ambazo zinasimama kinyume na maisha yangu, kwa mamlaka jina la Yesu, mimi ni askari wa Bwana. Sema mimi ni askari wa Bwana. Mimi ni askari wa Bwana na niko hodari leo hii na nimevaa silaha za Bwana. Kila mamlaka ya kuzimu, mamlaka ya kishetani inayeniharibu, inayefunga kazi yangu, inayefunga ndoa yangu, inayefunga hatua yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu naisambaratisha leo. Sema yeyuka. Hebu simama kidogo, simama, hebu simama. Simama, nataka mtu hodari, simama. Lazima tuwe serikalini. Ukiwa Mkristo ndio wale ambao unakuta ni Mkristo ambaye anakuambia tumwachie Mungu tu. Hapana. Hapana, kuna vitu tenda we Mungu ahusike. Sikiliza nikwambie haya, nakwambia ya msingi. Usione mambo yanaharibika alafu uombi. Ina maana wewe bado haujawa hodari katika Bwana. Sema kila magonjwa iliyomo ndani yangu ninayajua na nisiyoyajua, enyi falme za giza mnayesababisha uharibifu. Nakwambia ukweli. Biblia inasema falme na falme zitapambana. Ina maana ndani yako kama una falme hautapambana na falme za giza. Lazima serikali na serikali zinapigana vita. Lazima ndani yako serikali ya mbinguni iwepo ili pambana serikali ya kichawi. Haleluya. Na nakuomba uwe hodari kama unasikia maumivu ya tumbo, kama unasikia maumivu ya kifua, kama unasikia maumivu ya aina yoyote ndani yako, kwa maombi ambayo tunayaomba, jiamini.
Amini wewe ni askari na upo tayari kuyasababisha yaondoke. Inua mikono yako juu. Sema kwa jina la Yesu, ninageuzwa leo kuwa askari wa vita katika ufalme wa Mungu aliye hai. Sema tena kwa jina la Yesu, ninageuzwa leo kuwa askari wa vita katika ufalme wa Mungu aliye hai. Kila falme za giza zinazofuatilia maisha yangu, hatua yangu, kazi yangu, biashara yangu, naisambaratisha leo kwa jina la Yesu. Sema nasambaratisha leo kwa jina la Yesu. Kila falme za giza zinazonizuia nisipige hatua, nisisonge mbele, nisiingie kwenye hatima yangu, nisiingie kwenye baraka yangu, kwa mamlaka jina la Yesu nasambaratisha hizo falme leo. Sema nasambaratisha hizo falme leo. Sambaratika kwa jina la Yesu. Toa sauti, sambaratika kwa jina la Yesu. Kila mamlaka ya kuzimu, kila falme za kichawi, falme za kipepo, falme za waganga wa kienyeji, falme za mapepo zinazoinuka kuleta magonjwa yasiyoeleweka, kuleta magonjwa ya mfumo wa hali ya hewa, kwa mamlaka jina la Yesu ninaharibu falme hiyo. Sema naangusha falme hiyo, naharibu falme hiyo kwa jina la Yesu. Sema najizungushia damu ya mwana kondoo juu ya maisha yangu, najizungushia damu ya Yesu juu ya maisha yangu. Sema najizungushia moto wa Roho Mtakatifu juu yangu leo, kuanzia utosini hadi unyayo, kuanzia utosini hadi unyayo, kwa mamlaka jina la Yesu. Kila roho ya kishetani, roho ya kizuizi, roho za magonjwa, roho za mapepo, roho za kuachika, roho za kufilisika, roho za kukataliwa, naziangusha leo, naziangusha leo kwa mamlaka jina la Yesu. Sema anguka, teketea, teketea, teketea. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Sema navaa mamlaka leo, navaa uweza leo, navaa silaha leo, navaa uwezesho leo. Kila roho zinazoinuka juu ya maisha yangu, kupinga biashara, kupinga ndoa, kupinga afya yangu, kupinga maendeleo yangu, kwa mamlaka yuliyopona Bwana Yesu, ninaangusha hiyo roho leo, ninaangusha hiyo roho leo. Niwe ninaijua au siijui, naiangusha leo. Roho ya miungu, roho ya mizimu, roho ya mapepo, roho ya kichawi, roho ya uganga, anguka leo, anguka leo, anguka leo, anguka leo. Anza kuangusha hizo roho. Tembea tembea, toka hapa kwenye kiti kama kinakuzuia. Angusha hizo roho, angusha hizo roho. Kila roho inaizuia ndoa yako, inaizuia baraka yako, inaizuia hatima yako, afya yako. Angusha, angusha, litaanguka. Angusha leo. Sijasikia unaomba, sijasikia unaomba. Reke nerebosha kana mamarabosha pa manderebosha pa. Angusha hiyo roho kwanza, angusha. Kumbuka ulimwengu wa roho unafanya kazi na roho. Kuna roho za majini, kuna roho za kichawi, kuna roho za uganga, kuna roho za ukoo, kuna roho za wanadamu wabaya wanabeba roho nia mbaya juu ya maisha yako ili kukuangusha. Angusha hizo roho. Haijui ya kwamba labda ni kazini kwako kuna watu wanafanya ushirikina juu yako, wanafanya uchawi juu yako, wananena mabaya juu yako, wanaenda kwa waganga wa kienyeji ili uharibikiwe, eti usiolewe, eti usiendelee, eti usifanyikiwe. Angusha hizo roho. Sema naangusha hizo roho, roho za kichawi, roho za mapepo, roho za uganga, wanayekufuatilia kwenye hali ya ndoto, wanapiga ramli zao eti usiendelee. Wewe ni askari wa Bwana, beba silaha. Wewe ni jeshi la Bwana, beba silaha. Usitulie, usiwe legevu, angusha hizo roho. Pray.
Yekenderererereboshana eti ukuchukiwe na watu, roho zinainuka, uchukiwe na mume wako, uchukiwe na mama yako, uchukiwe na baba yako, uchukiwe na mchumba wako, uchukiwe na watu. Sikubali. Unayo nguvu ya kuangusha kila roho inayesimama kinyume, roho inainuka, bosi wako akuchukie, mume wako akuchukie, watu wakukatae. Angusha hiyo roho, haijalishi ni aina gani, angusha wewe, shindana, pray. Manderebosha kana mamarabosha pa ekenderebosha kapapa. Iwe baba yako mzazi, baba wa kambo, iwe mama, iwe mchomba, iwe shangazi, au mtu yeyote ambaye ananena maharibifu, anaongea vibaya kwenye madhabahu ya kichawi, eti uwe mtu wa kuombaomba, uwe mtu unayekufa na magonjwa mabaya, kataa, angusha hiyo roho. Sikubali mwanangu, kuangusha hiyo roho, angusha roho. Eti usisikie vizuri, eti usione, uwe mtu mwenye mashaka, uwe mtu mwenye hofu, eti ufe na magonjwa, magonjwa ya korona, magonjwa mbalimbali. Kataa, angusha hizo roho, kataa, angusha hizo roho, kataa, pray. Nguvu yetu ni maombi, nguvu yetu ni maombi, nguvu yetu ni maombi, nguvu yetu ni maombi. Renderebosha kana mamarabosha pa. Hakuna kilichoshindikana mbele za maombi. Watu wakaweka vikao kwa Danieli, wakaungana, wakafanya umoja, wakasema asiwepo mtu yeyote atakayeomba katika Mungu aliye hai, ila aombe kwa mfalme Dario peke yake. Atakayekeuka masharti haya atadumbukizwa kwenye tundu la simba. Nao simba wakapewa njaa siku 7 wasile chakula. Danieli alijua ya kwamba ushindi ni maombi. Danieli hakuacha kuomba, alianza kuomba mchana usiku. Akaomba, akaomba. Hata Danieli alipomtupa kwenye tundu la simba, wale simba hawakuwa chochote kwa Danieli. Na wewe ndivyo ilivyo kwako leo. Wanayeweka shauri mbaya juu yako, wanayeweka vikao, maombi nayoomba leo, yale mabaya atawarudia wao. Vunja hizo roho. Rekenerebosha kanda mamarabosha pa. Vunja, vunja roho zote. Angusha roho za kichawi, roho za kushindwa, angusha roho za magonjwa. Shindana mama, pray. Ndio. Lazima upenye, wewe ni jeshi la Bwana. Lazima upenye. Mandarabosha kapa. Yendekenderebosha kapa. Naangusha hizo roho, naangusha hizo roho, naangusha roho. Roho ambayo inakuzuia katika ulimwengu wa roho. Roho ambayo inazuia usiingie kwenye ndoa, usiingie kwenye hatima yako, usiingie, usimalize chuo. Hapana, una mamlaka kuangusha. Imeandikwa, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka. Roho za kichawi, roho za uganga, ekandarabo, angusha, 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 pray. Itekenerebo ya mama naraba ya naraba yetemaya. E baba, e baba, ikenerebo shapa. E Bwana inarama marabo shaka papa. Baba, baba, papa, shindano, usiangalie mtu. Inerebo shaka papa papa. Imeandikwa, ingawa tunanenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha za vita vyetu vinauweza hata kuangusha ngome. Kila ngome inayozingira hatua yako sifaulu. Angusha ngome za kichawi, angusha ngome ya mizimu. Kataa kubaki pale pale. We dada, we mama, kuwa mtu mwenye cheo hicho, angusha hiyo ngome, angusha ngome, angusha kila ngome inayozuia, ngome ya magonjwa ya presha, angusha kila ngome. Nataka mtu anayeomba katika hali ya kusambaratisha. Beba moto, beba uweza, beba silaha. Manderebosha kapapa, nakamata uweza. Malaika wa vita wako kazini, naona malaika Mikaeli yuko upande wako. Omba mwana wa Mungu, omba jeshi la Bwana, sambaratisha kila udhaifu, angusha kila silaha zote wanayeniuiza mabaya. Jina lako ambalo limepelekwa kwa waganga wa kienyeji eti wakufanye uharibikiwe, usiolewe, usisikie, angusha, bomoa, vunja hiyo madhabahu, angusha madhabahu yao, teketeza, pray. Ndio. Shindana, shindana. Hatima yako ni wewe peke yako, maisha yako ni wewe peke yako, ulizaliwa peke yako, ndoa utafunga peke yako, utakufa peke yako. Shindana peke yako, usonge mbele mwanangu, usikubali kuwa dhaifu. Don't be lazy. Pray to man. Omba wana divine, kondoa kila visiki vinavyozuia katika ulimwengu wa roho.
Kila ngome inayozuia usiingie kwenye hatima yako, usiingie kwenye ndoa yako, beba moto, beba moto, teketeza hizo falme, teketeza hiyo ngome inayezuia, inayotaka kukosesha. Ripua fire mandeleboshapa, eti hatima yako isionekane. Wanayekubeba majina yako wanapeleka kwenye madhabahu ya waganga, madhabahu ya kichawi, eti usiendelee wewe. Ripua hayo madhabahu, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto. Shindana mama, shindana dada, vaa uwezesho, vaa mamlaka wewe, acha kuwa dhaifu. Don't be lazy, pray. Ndio, ndio, kinaeleweka, inaeleweka, kinaeleweka hapa, inaeleweka hapa, inaeleweka hapa. Ninasimama katika ulimwengu wa roho, ninaenda katika ulimwengu wa roho, naitawala ulimwengu wa roho. Kila anayesimama juu ya watoto wangu, anayesimama juu ya hatima yangu, mimi nazama katika ulimwengu wa roho. Napiga huyo mchawi mwanamke, napiga mchawi mwanamume, wanayenena uharibifu juu yangu, mimi nazama katika ulimwengu wa roho. Waganga wa kienyeji waliyebeba majina yangu eti wanipigie ramli nishindwe kuendelea, nalipua madhabahu yao. Tuma moto, tuma moto. Neno la Mungu ni moto ulao. Imeandikwa, wafanya malaika kama pepo, watumishi kuwa miali ya moto. Achia moto iende, acha moto iende, acha moto itembee mwanangu, isambaratishe waliyebeba hatima yako, waliyezuia afya yako, waliyezuia ndoa yako. Tuma moto, fire. Mandelebosha kababa, tuma moto, fire. Shindana. Hakuna aliyeshindana kabaki jinsi alivyo. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, lazima uvae uwezesho. Randereboshapa, nashinda kila falme. Roho inainuka vibaya juu yangu, roho ya kunikatisha tamaa, roho ya kujirudisha nyuma, nalipua hiyo roho, teketeza, fire. E Baba, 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 tindereboshaka na mamarabosha. Hatutakubali kubaki hapa tulipo. Yesu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Inderebosha pana zaidi ya mambo yote, tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye atutiaye nguvu. Usikubali udhaifu, usikubali uharibifu. Toa jina lako mahali popote lilipo. Kama limepelekwa kuzimu, limepelekwa porini kwenye madhabahu yao, toa. Wewe sio mtu wa kawaida, hautaki kuishi maisha hayo, hautaki kuumwaumwa magonjwa hayo wanayenuiza magonjwa juu yako. Tuma moto kwenye madhabahu yao. Renerobosha kapa inamamarabosha pa fire, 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 pray, pray, don't be lazy. Sio legevu, omba. Wewe ni jeshi la Bwana, omba, pray. Wanayekufuatilia kwenye ndoto, wanayekufuatilia eti wakukamata ushindwe, piga, piga wote hao. Washa moto, tuma moto, fire, teketeza, ripua, fire. He Baba, boshekenere. He Baba, inna mamarabosha. He Bwana na mama manereboshakapa ikenerebosha na mama ye. He Baba, rinda shakapa. He Baba, mandarabosha yawe yawe rinderebosha kapa. Napiga, napiga, napiga kama vile Samsoni alivyoshika mboya mitatu akafunga mienge ya moto kwenye mboya akaamurisha kwenda kuchoma mashamba ya Filisti. Nami naamuru malaika walibeba moto waende wakateketeze kila uganga na uchawi. Natuma moto, fire, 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 ripua. Shindana, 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 shindana we kaka, shindana baba, shindana we dada, shindana reka pashakapa. Yes, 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 yes. Inua mikono juu, fumba macho, inua mikono juu. Tuna dakika 2 tu ya kutoa hizo roho, alafu tutakuwa na dakika 5 ya kutamka magonjwa yaliyomo ndani yaondoke. Tuna dakika 2 zilizobaki kutoa kila roho ambayo inakuletea shida, kila tatizo maisha yako, kila tatizo ambao unaona limeinuka sana kwenye maisha yako. Ukiona mambo yani hayaendi, Ujue nyuma yake kuna roho ambayo inailetea ile tatizo liwe na uhai. Umekuwa mtu wa kuumwa kichwa muda wote, unaenda hospitali lakini haieleweki. Ujue kuna roho uhai wa ile tatizo. Unakaa muda mrefu hujaingia kwenye ndoa, wachumba wanakuja wanadisappear. Ujue kuna roho iko nyuma ile tatizo, maana roho ndio itiayo uzima, roho ndio inaleta uhai. Sasa napokuambia toa hiyo roho, wewe mwenyewe unajua roho ya kukataliwa naitoa, roho ya magonjwa natoa, roho za kushindwa kuendelea, roho za kunikatisha tamaa. Ukiona mambo yoyote ni magumu kwa muda mrefu kwako, ujue kuna roho imesimama pale. Roho ya kishetani imesimama pale ili iipe uhai lile tatizo. Ile roho toka, utashangaa tatizo lile linaondoka. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila roho inayosimama kwenye ulimwengu kuniletea uharibifu juu ya maisha yangu, jioni ya leo naitoa hiyo roho, naitoa hiyo roho, naitoa hiyo roho. Kila roho inayosimama kwenye kuniletea udhaifu, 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 jioni ya leo, jioni ya leo, toa hiyo roho mahali popote ilipo, mahali popote ilipo, iwe imejificha chumbani kwangu ama ufunguni kwangu, kwenye miti, kwenye mawe, kwenye mawe, kwenye miti, iwe shimoni, iwe kwenye gari, iwe angani, chini ya ardhi, mahali popote hiyo roho ilikokaa, iwe ndani ya mtu, mahali popote hiyo roho ilikokaa ili kuniletea uharibifu kwenye maisha yangu, naangusha hiyo roho, naangusha hiyo roho, naiteketeza kwa moto. Sema fire, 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 fire. Inua mikono, sema kila roho inayofanya kazi ya kunizuia nisiingie kwenye hatima, nisiingie kwenye baraka, nisiwe mzima wa afya, naamuru moto wa Roho Mtakatifu iteketeze, iteketeze, iteketeze hiyo roho, iteketeze hiyo roho kwa jina la Yesu. Sema moto, moto, teketeza hizo roho. Sema tena moto, teketeza hizo roho. Sema moto, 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 teketeza, teketeza. Anza kuomba, sema moto, moto, sema tuma moto, tuma moto, sema tuma moto, teketeza hizo roho mahali popote zilipo, na tuma moto, teketeza hizo roho, ipige, teketeza roho, tuma moto, tuma moto, fire, tuma moto, tuma moto, tuma moto, reke nerebosha kapa manderebosha kapa papa renderebosha, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto. Tuma moto, tuma moto. Panderebosha kana mamaraba. Tuma moto wewe. Tuma moto iwe ufunguni, iwe porini, kwenye magani, kila mahali ambako roho zimekaa, kila mahali iwe ndani ya mtu, tuma moto ziachie hatima yako. Tuma moto ziachie hatima yako. Tuma moto fire. Tuma moto, tuma moto, tuma moto fire, tuma moto. Pakanderebosha kana mamarabosha. Tuma moto tu, tuma moto, tuma moto. Tuma moto. Amen. Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Sema naruhusu moto wa Roho Mtakatifu iwe juu yangu leo, iwe ndani yangu leo, kuanzia utosini kwangu.
Hadi unyayo naita moto. Magonjwa yaliyomo ndani yangu, uchawi uliomo ndani yangu, vifungo vilivyomo ndani yangu, ninavyovichua na sivyovichua, naita moto leo iteketeze wa uchawi. Sema naita moto iteketeze uchawi, iteketeze kila vifungo. Sema moto, moto. Sema moto mara saba, mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba. Sema tena. Inua mikono, fumba macho. Nataka nikutenganishe na hizo nguvu za giza. Nataka nikutenganishe na hizo roho. Sema naita moto ishuke kwangu leo. Kila kifungo kilichomo ndani yangu, uchawi uliomo ndani yangu, uganga uliomo ndani yangu, ninaojua na nisiojua, naita moto leo, naita moto leo, iteketeze kila ngome ya kichawi, roho za magonjwa, magonjwa ya presha, magonjwa ya sukari, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kutokusikia, naita moto leo, iteketeze leo kila ugonjwa, kila udhaifu, kila kifungo kilichomo ndani yangu, naita moto leo, iyayushe leo. Sema moto, moto. Ita mara saba, mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba. Ita tena, sema tena, sema tena, sema, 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 sema tu, sema, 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 moto, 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 sema moto, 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 moto. Waita tu moto, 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 moto. Sema tu moto, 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 moto. Shekandarabo shakapa. Sema tu moto, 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 moto. Ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto. Fumba macho, inua mikono juu. Sema tu moto, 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 moto. Ita moto, ita moto, ita moto, ita moto. Inua mikono juu. Sema kuanzia leo, kila kamba za kichawi ambazo zinanifunga nisiingie kwenye hatua yangu, kamba za kichawi ambazo zinanifunga mikononi, miguuni, kila mahali, naita moto leo isiyayushe. Naita moto leo iyayushe kamba hizo, iyayushe kamba hiyo. Sema fire, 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 fire. Chomoka, fire, ita fire. Sema moto, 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 moto. Sema tu moto, sema moto. Chomoka. Nasemesha msalaba, huu msalaba ulikaa ndani yako. Chomoka, chia. Mara moja, mara moja, mara moja, mara moja, mara moja. Wewe msalaba, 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 msalaba. Yeyuka, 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 yeyuka. Chomoka, ndio. Ndio. Mara moja, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto. Nasemesha msalaba, achia, achia masikio. Achia, achia mara moja. Makaburi, makaburi, makaburi. Na kusemesha makaburi. Fire! Chomoka, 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 yeyuka, chomoka. Yes. Ndio, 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 ndio. Mara moja, mara moja, mara moja, mara moja. Mara moja, mara moja. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Mara moja naweka moto, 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 moto tembee, iwe sikioni, iwe kila mahali. Naweka moto, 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 naweka moto. Uchawi uliyekaa hapa, uchawi sikioni, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Fire! Yes. Ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio, mara moja, mara moja, mara moja, mara moja. Kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto. Yeyuka. Yeyuka.
Jesus. Ewe jeneza, toe kwenye jeneza, toe kwenye jeneza, toe kwenye jeneza, toe, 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 toe kwenye jeneza, chomoka, chomoka in Jesus. Yes, zile roho za mauti ambazo zinazunguka ndani yako naziayusha, pingu zote zifungwa. You can Jesus. Shaka shika, inua mikono, sema kila pingu za kichawi naziyayusha kwangu kwa jina la Yesu. Minyororo ya kichawi naiyayusha leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi, haleluya. Ongeza makofi. Ulikuwa na shida gani?
Sisikii vizuri.
Eh?
Sisikii vizuri.
Kwa sasa hivi
Sikia.
unasikia kabisa? Pigie Yesu makofi. Ongeza makofi tena juu ya Bwana Yesu. Sema tena amen. Sema tena amen. Hapa kuna kitu hapa. Inua mikono, kuna kitu hapa. Kuna kitu hapa. Alikuwa asikii vizuri. Alikuwa asikii vizuri. Fire! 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 Unaotaga nini wewe? Unaotaga ndoto gani? Unaotaga ndoto ambazo unaotaga ndoto gani?
Pona, pona.
Unaota ukiwa unalala ukumbukagi ndoto unazoziota kabisa. Huyu nafsi yake ilikuwa kwenye jeneza, ambayo ndio shida hiyo kwa imempata. Na sio tu kutokusikia, ni mtu ambaye hawezi kuwa na afya njema. Ni mtu ambaye atakuwa na afya kuumwa, atakuwa mtu wa kuumwa kila wakati. Kuumwa kila wakati. Hawezi akafaulu kwenda zaidi. Kuna udhaifu mkubwa ambao uko ndani ya maisha yake. Inua mikono yako juu. Na huyu mtoto anahitaji faraja. Mimi namuona kwenye hali ya ukiwa sana, hata kama unasema na wazazi wake baba na mama. Kweli ana ukiwa sana, hawako too close na yeye. Ile ukaribu wa mzazi, kuishi kumthamini mtoto na kumjali mtoto, haipo kwa huyu mtoto. Kuna kutengwa fulani ambayo ipo kwake, ambayo inaleta shida. Yaani sioni ukaribu sana pale. Sioni ukaribu. Sioni ukaribu sana. Atakuwa mtoto ambaye atasaulika